Haya, Sandra, ulipofika Germany ilikuwa ni mwaka gani? Tunataka tujue.
Nilifika Germany, nilifika Germany 2018. Mi nimeolewa 2018, I think September. Nilikuja Germany 2019. And let me tell you, nieleze my journey in Europe. Huyu bwanangu alikuwa ananitusi, alikuwa ananidharau, alikuwa ananidhalilisha. Alafu bwanangu alikuwa mkali those days. Okay? So mtu akaniambia usikubali mzungu akukelie because bwanangu alikuwa amenikelia. Ungekubali nikuje live na bwanangu, but it's okay. Alikuwa ananikelia and all that. But life was okay. I had everything. Lakini alikuwa anipatie freedom alikuwa nataka. So bwanangu akaniambia atanirudisha Kenya.
Eh?
Yeah. So mimi nilipopata karatasi yangu ya kwanza, because unajua ukikuja Europe kama umeolewa na mzungu unapata 3 years ID. If I'm lying, comment. Nilipata ID ya 3 years. Nikafura kichwa because me, I used to use my internet. Google was my best friend back then. No, I'm not gonna stop. Boscan is my friend, I will say the truth.
Guys, watu wa stop, subiri, nitawaambia, nitaamua, subiri, ako tu sana, namsikia ako tu sawa kidogo. Subiri nitawaambia kama atakuwa nitawaambia.
So bwanangu akanifanya madharau madharau, nikapata ID ya 3 years. Nilipata ID ya 3 years, Google was my best friend back then. I used to use Google all the time. Na Google ikaniambia ukipata 3 years in Europe unaweza acha huu mzungu. So mi nikaambia bwanangu tuachane because mimi ni mbaya, we ni mzuri, tuachane.
Baada ya kukuoa hapo.
Alinioa Kenya, mi nimeolewa Kenya. So bwanangu akasema, oh, nimekupata makaratasi, unataka nikuache? Yani it was too much drama. Nikamwambia tuachane saa hizi, mi nitafute maisha yangu, tafute maisha yako. Bwanangu akakataa kuni divorce because atanilipa. Okay,
Oh, yeah.
lakini koshapata makaratasi zangu za 3 years that time.
Three years za mwanzo. Kwenye ndoa ndivyo inavyokuwaga. Yeah, naelewa.
Yeah. Yeah. So nikamwambia bwanangu ukitaka nibaki na wewe, because bwanangu hapendi kulipa tax. Unajua ukioa tax ni less. So bwanangu hapendi kulipa tax, akaniambia basi tuvumiliane, tukue kwa open relationship. Tuelewane, wewe ufanye mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. But mimi nakupenda na wewe unanipenda, blah, blah, blah. Like it was too much drama. Nikamwambia bwanangu, wacha mimi nikusamee, lakini mimi nifanye mambo yangu. I will not stop. I'm speaking the truth.
Okay.
So Boscan, mi na bwanangu tukakuwa na issues, tukaachana for one year bila ile divorce ya kwa serikali, because bwanangu hata kunilipa hata leo hawezi taka kunilipa. Okay. So Boscan, mi nikakuwa na maisha yangu, akakuwa na maisha yake, and life moved on. We became friends. Bwanangu na mimi, we became good friends. Okay. So Boscan, mi sikuwa huu mzungu because of love, nilimuoa because of umaskini.
Okay, so wait. Unasema ukuwahi kumpenda, uliingia kwenye maisha ya wewe uliingia kwenye maisha yake kwa sababu ni ya umaskini, ilikuwa ni shida.
Yeah.
Je, na ni ukweli ni mzee the way wanavyosema kwamba ni mzee sana, ni ajuza? Watu wanaongea maneno mengi huku nje. Umemute. Pole sana Sandra, hatukusikii. Umemute.
Nimeelewa kwamba yule kule alipokuwa ndio alikuwa wanamdistraction. Ako tu sawa, mimi ndo naelewa sasa msitari inavyoenda.
Nanisikia?
Ya, ulikuwa umemute. Nakuuliza kwa nini na nimeshakuelewa na mimi nimesema pole sana kwa kukuta. Ina maana wewe uliingia kwenye ndoa ya huyo mtu ambao uko naye si kwa sababu unampenda, ni kwa sababu ya shida ili ukizi mahitaji yako.
Yeah.
Maskini.
And then mi akanileta Europe, nikavumilia. Mi nimekuja Europe kitambo sana, but nilivumilia because at the end of the day bwanangu hawezi nilipa. No wake huwa kila siku naambia bwanangu hawezi niacha cause hataki hawezi nilipa, you know?
So mahusiano yako wewe na yeye kwa sasa yakoje?
So
Kwa sababu tunakuona nje ukijivinjari na wanaume tofauti tofauti na hachukui action kama mwanaume ndani ya nyumba.
Okay, bwanangu tuko kwa open relationship. Bwanangu anaweza tomba mtu mwingine, mi natomba mtu mwingine. It's okay, it's normal for both of us. And me, I don't know how to pretend. Nili pretend mpaka nikafika majuu because of papers and all that, but that's not my thing. Bwanangu anapenda wa Filipino. So yeye ako na mambo yake, mi nina mambo yangu. Ndio maanake huwa nikiingia live nikisema mi niko na wanaume wengine, bwanangu kama leo nilikuwa live, kama ulikuwa live yangu asubuhi, comment. I was on my live Boscan. Bwanangu akaongea akasema, "You are a lesbian but you get pregnant every year." Bwanangu yeah,
Nilisikia. I have that recording. Nina recording hiyo.
nikipata mimba anajua, simfichi, namwambia kila kitu because mi na bwanangu hatutombani, hatupendani, hatuoani, like he's not my husband, like ile mapenzi.
Sasa kama ni hivyo, ni mume wako, ni je, hawezi kufanya kitu na wewe au kwa nini afanye na watu wengine nje na hawezi kufanya kitu na wewe?
Wacha nikujibu Boscan, bwanangu hawezi nidinya na bwanangu anataka mimi nifanye mambo yangu. Ananiambia, "You are very young." Bwanangu ana kizazi ya kuzalisha.
Ushaniambia.
Nishaikwambia kwa WhatsApp privately. Leo naongea public. Bwanangu hawezi nipea mtoto. Hawezi. Mimi na bwanangu, because you know if you're married in Europe you don't pay a lot of tax. You don't pay.
I know.
So bwanangu hawezi alipi tax nyingi because tumeoana. But watu hawanielewi, wanaamini malaya.
Swali langu,
The only thing I want is true love. Like, I don't know kama mnanielewa.
true love ya aina gani, Sandra? Ni mwanaume wa aina gani ambao unahitaji kwenye maisha yako ambao unakuta wale wengine wako tofauti? Sababu watu wengi wamekuwa wakikudharau na hii kitu kwa mtandao, Sandra.
Okay, wacha nikwambie Boscan, wewe ni rafiki yangu. Sometimes I just want somebody to understand me, to talk to me and niulize what is going on, you know? Boscan, mi niko na pesa yangu natural. Okay? Mimi I can pay my own bills. Bwanangu ananipatianga pesa. But sometimes hata bwanangu mwenyewe ananiambiaga, "I give you money but I know what you want. I cannot give you." I just want somebody to understand me, take good care of me, love me for who I am. That's it. Boscan, me, I don't need anybody's money. Mi niko na pesa yangu. Unajua hata bwanangu anaweza, bwanangu anapata kadi yake kila mwisho wa mwezi, wallahi bilai.
Huko tukoje? Kuhusu bwanako weka pembeni kwanza. Mimi bado niko
I just want, Boscan, I just want somebody to understand me, to love me for who I am.
Mbona na umeonekana ukiwa na huyu nani huyu Katsi na ni mwanaume ambaye ukimwangalia ni mwanaume ambaye mko mmebond kwa pamoja, but mwisho wa siku
Wacha nikujibu Boscan, let me answer you.
Huyu mwanaume mi nampenda. But this guy ananikumbusha every day about my past. I don't want it. Sijui kama unaelewa. Ananitumia screenshot about my past. But can I have a past? I'm not proud of my past. I am not. But he keeps on reminding me about my past.
Sasa kama Sandra, tuelewane hapa. Kama hujapata unachokitafuta kwa wanaume, si ujipende kwanza wewe mwenyewe?
Mi najipenda. Ndo manake, wait, Oscar.
Haujipendi kwa hayo machozi ambayo unalia, haujipendi Sandra.
Ah ah. Nikwambie kitu, hata huyu mwanaume alishaongea na sistangu jana. Akaambia sistangu Sandra amejidistance for 3 days. She's not talking to me because I want to choose myself. I was like, kama mtu hawezi nipenda, acha nijipende. Boscan, mimi najipenda sana. Uliza bwanangu.
Mwanamke anayejipenda Sandra hawezi kuwa anabadilisha wanaume kila wiki. Nielewe hapa pia, tuelewane. Kuna magonjwa
Wacha na mimi nikujibu, wacha na mimi nikujibu Boscan. Since I met Kati, sijaibadilisha wanaume.
hapo, ni ukweli.
True or false? Since I met Kati, nishaibadilisha wanaume. It was like 3 weeks ago. Nishaibadilisha wanaume. No. Cause nilimpenda na nilikuwa nataka ani understand. Boscan. Mi nikitaka kupata mwanaume yote anaweza pata. It's not my problem. But I did not do that. Tunaelewana Boscan.
Sandra, ni ukweli.
But it's okay. That is a no. Hii ni story for another day. I don't want to talk about it. Yeah. 3 weeks. Yeah, 3 weeks.
Unaonaje?
Nimesha tangu nipate no.
So unaonaje? So unaonaje ni
Tangu nipate Kati Boscan. Nishaingia live na mwanaume mwingine. No.
Haujawahi but
Cause I want to change.
Mbona hutaki kunisikiliza mimi? Unataka wewe ndio uzungumze na tujaribu kuelesha ukweli. Nataka narrative yako ndio iendane. Mwanamke yote ambaye anajipenda Sandra hawezi kuwa anadate wanaume watatu, wanne, watano at the same time. Kuna magonjwa huku nje.
But no. Nikidate mwanaume sikuwa na date watu wengi. No, Boscan. I was not dating other men. Acha niongee kizungu. This guy had my phone, my pin, my password, my TikTok handles. Sikuwahi kuwa na wanaume wengine for real.
Guys, hii Funguka na Boscan ya leo, Sandra ako emotional na Sandra amekunywa.
Sijawahi.
Mi nataka kuisimamisha hii ya leo mpaka awe sawa.
No, mi nakwambia ukweli Boscan.
No, siwezi kuendelea kwa sababu hii Funguka ni kitu ambacho kinajiheshimu, ni program ambayo inajiheshimu na watu wengi wanaifuatilia.
Hata mi najiheshimu, lakini wewe usinitajie watu.
Lakini the way unavyojibu na the way unavyoreact nikikuuliza kitu ni hauko sawa, tayari ushakunywa vitu vyako.
No, I'm emotional because that is me.
Unaona? Emotional because umedrink, umekunywa.
No, I'm emotional because that is me. But at the end of the day, it's okay. Lakini Boscan, let me tell you something, yeah? Mimi niongee kuhusu no. Usianze kuhusu Kati. Ask me about other things, but not about him. Boscan, niko na stress.
Ni